Online hii mahubiri inachukuagwa. Hivyo Mungu akubariki sana. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Huu mzee ni wa ajabu na hiyo boma ni ya ajabu. Na nimekuambia Pastor Christine utahubiri venye hujaiona. Utahubiri venye ukiwa na mzee ambaye anakubaki katika huduma, anapenda Mungu, kama mchungaji utajionea Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Hivyo najua Bwana ukimuona hapa siku ya leo ameamua kushikilia huu mchungaji na njia zote na njia zote, ni sababu hiyo ni baraka. Kujikuta na mchungaji kwako kwa boma, ukijikuta uko na mtoto mchungaji, kama mzazi unafaa kufurahia na njia zote. Ukiwa Bwana unafurahia. Nimejuaje muma etagwo Irungu no mwega. Uga tuigue. Sema Jehova. Niguo. Bwana asifiwe. Ni huyu mzee wake Pastor Christine anaambiwa ya kwamba na Mungu mzee, baba mzee wake Baba Christine, Pastor Christine, unaambiwa Mungu anakupenda na anakujua na majina yako. Na unaambiwa kupitia upendo ambao umependa Christine nao kama mchungaji na ukaamua hata kumleta hapa siku ya leo, Mungu anasema ya kwamba kuna milango mingi Mungu ameamua kufungua siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe. Haswa milango ya baraka, inua ministry inahitaji kushikiliwa na njia zote. Kwa hivyo naambiwa ya kwamba na Mungu kuna baraka zitakuja maishani mwako, na uzidi kushikilia hiyo kanisa, uzidi kushikilia mchungaji, uzidi kumupa nguvu, ni sababu ndio sababu Mungu alikushikanisha na yeye. Sema Jehova. Niguo. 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 Bwana asifiwe. Hivyo mkono wa Mungu uko juu yako baba pamoja na familia. Hii ni safari jipya inaanza, ni lazima ianzie sababu ndio imebeba baraka ya boma yako na nimebeba baraka ya watoto na familia zenu zote kwa jumla. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawapenda. Siwapigie makofi sababu ya Mungu. Kwa hivyo ujisikie ukiwa nyumbani mara hapa ni Papa za Christine alikuja akanikuta na njia za Mungu. Christine tumesoma naye college. The time I graduated December 19 last year, tuligraduate naye the same class. We got the same class, we got the diploma. Katika njia za Mungu tu tukakuja tukajuana zaidi. Akaamua kutukaongea sana na simu. Finally akajikuta katika hili shina. Tukaanza kuongea mambo ya Mungu. Na si umemuona ona huku kwa muda. Hakukuja tu siku moja akaamua kusoma hapa ama akaamua kuproceed na kanisa hili. Amekuwa hapa akituangalia na njia zote. Nikafika mahali akapenda huyu Mungu. Bwana asifiwe. Na akaamua ni vizuri kutumika na Mungu, ni sababu huu mwito ndio mwito ambao ni wa muhimu sana. Haleluya. Mwito ambao ni wa Mungu. Akapenda, kama mwisho process ya hii mambo ikaanza, na ilipoanza Mungu akamenena hapa na kupitia mchungaji ameenda na process yote Mungu amekuwa akihitaji aende nayo. Kwa hivyo hana deni mbele ya Mungu, huyu ni mtu mbarikiwa. Kwa hivyo bwana yake Pastor Christine, Mungu akubariki sana, kutendee mambo mema. Keti chini ni sababu ya Mungu. Pastor, nimekupa keti chini sasa. Huku unajua kuna wazazi wake. Mama yake najua ako huko. Hebu simama juu mama, mahali huko. Siupigie mama yake Pastor Christine makofi mema. Hii ni mambo umesalimiana, wengine wakisalimiana. Mungu akubariki sana mama. Si unaona Mungu alikubariki na njia kubwa sana, akakupa mchungaji kwa boma. Hiyo ni baraka ya ajabu, ya ajabu tena zaidi. Najua kuna watu wengine wenu wa kuku. Sisters wake. Hebu simameni juu waone. Wapigie makofi wote sababu ya Mungu. Ni vizuri kuwa na mchungaji kwa boma. Haleluya. Kuna mapepo yenye itaruhusiwa kuingia kwa boma kwa mchungaji. Wakiwa wamelala kila wakati, kuna maroho ambao haiwezi kubalizwa kuwaguza. Kwa hivyo muwe na nguvu, mama muwe na nguvu, na kutoka leo ujue ya kwamba safari ya dada imeanza. Atakaporudi Juja hakuna lingine, ni kutafutana na njia zote ya kwamba hakikisha ya kwamba anatumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Na si Mungu atakuwa mwaminifu mwenye ambaye alimuita. Kaa chini mam na sister. Mungu awabariki sana na watendee mambo ya ajabu. Hiyo ni pande ya kina huo, kina Pastor Christine. Najua kwamba unaweza kuwa kuna brother yako huko ama mtu wenu. Haya, asante, asante. Mungu akubariki sana na awatendee mambo mema. Haleluya. I want to go quickly today. Juu hujaoshwa miguu na lazima uoshwe. Chakula mkate wa Yesu lazima uoshwe. Ukule hiyo mkate na diposa mambo iwe mazuri. Haleluya. Quickly go to Isaiah now. Go to Isaiah. Enda kwa Isaiah na Mungu atakubariki sana.
Na atakutendea mambo mema. Are you there in Isaiah 45 line ya 15 only there? 45 line ya 15. Hallelujah. 45 line ya 15. Na hapo uko na Biblia. Isaiah 45 line ya 15 it is inasema hivi, sababu ya Mungu. Na hapa kila mki, ni hapa ningetaka usikilize. Ni sababu wale watu ambao tumeokoka, hapa ndipo shetani amefanya kazi mingi ya Wakristiano na amemaliza maisha yawe ya wengi. Amefanya kazi kubwa. Amekuhakikisha kwamba Wakristiano wengi ama watu wengi wameokoka hapa wanakosa kuelewa vizuri, mambo inakuwa mengine. Haleluya. Isaiah 45:15 nasema hivi. Hakika wewe u Bwana, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Hapa nataka usikie hiyo neno liko hapo. Hakika, hakika ni kusema hapa hakuna lingine. Tabia za Jehova anakuonyesha hapa, anasema ya kwamba wewe u Mungu. Kwa hivyo Isaiah wakati anaongea mambo ya Jehova, anaongea mambo ya Mungu mwenye kupatikana sio rahisi. Ati Mungu tabia zake. Unajua kuna tabia za mtu duniani. Si unajua kila mtu hapa duniani, mtoto ama mzee wako ama wewe kama bibi, kila mtu kuna tutabia anakuaga nato, anajulikana ni wa tabia fulani katika hii dunia tuko. Huyu ukiuliza mtu tabia ya mtoto wako ni gani, ana behave namna gani, kila mtu waga na tabia zake hapa duniani na zinaonekanaga na macho hata ya mwili. Ngoja nikwambie, Mungu anasema hakika, hakika ni kusema there is no jokes here. Hakika yeye ni Mungu ajifichaye nafsi yake. Kwa hivyo ngoja nikwambie, kuna watu wanasemaga mtu anawekagwa uhai na Mungu. Ngai niwe wigaga mundu muoyo. Mungu ndiye anawekaga mtu uhai. Bwana asifiwe. Nikuulize swali, Mariam, our secretary. Ngai niwe ũtũragia mũndũ muoyo? Ĩ? Arĩa magũthagwo nĩ ngari kana magakua ikuũ itarĩ na ikuũ ciho. Ngai ndakoragwo akĩona magĩkua. Kwa nini zingine hazuiagi? Kwa hii kanisa kuna watu wameponywa sukari, wameponywa pressure, wameponywa ulcers na magonjwa mengi. Hakuna watu wameuawa na hiyo magonjwa hii Kenya yetu. Yeah? Nataka tuwe realistic hapa. Hapa mmeona watu wakiweka dawa za sukari chini, za pressure chini, mmeona Mungu akifanya mambo ambayo ni ajabu sana. Je, nikuulize, hakuna watu katika hii kipindi wao wanaponywa hapa, hakuna wengine wanakufa? Hawana Mungu? Where is the problem? Hakuna mtu wa kanisani saa hii mahali fulani anashiriki na akona dawa kwa mfuko. Atameza saa 7 kamili na mwingine saa 10 na mwingine na after saa 10 ameza saa 1, na ni gumu sana, na anaambiwa usijaribu kukosa kumeza hata mara moja. Mari inasema hakika wewe ni Mungu ujifichaye nafsi yako, na anapojificha kumpata, goja nikuambie, ndipo mambo. Mungu alikuweka hiyo pumzi uko nayo ukiwa tumbo ya mama yako na akamalizana na wewe. Kakirie moyo mundu ri ewire Jeremia, nilikujua ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Hata kama nilikujua, Mungu anamwambia sasa nataka kukutuma. Hata kama alijulikana na akajulikana na Mungu na akafanya mambo yote, Mungu akaweka pumzi ndani yake akiwa tumbo ya mama yake, akazaliwa kama mtoto, kukua na kuendelea sasa hapo na maisha. You require to find God. Pumzi yake ndio tunabebaga, lakini unaweza kuwa na pumzi lakini huna Jehova. Ndio sio niguo guthiaga. Unaweza kuwa uko na pumzi, Mungu alikuweka kitambo sana, kaanza kupumua, ukazaliwa ukipumua, but to find God it is the hardest work in the world. Kutafuta Mungu ni kusema namna gani? Hakika yeye ni Mungu ajifichaye nafsi yake, lakini hata kama anajificha ni yeye Mwokozi, na ndio akuokoe kwa maisha, kwa mambo zingine, you require to find him. Mare gwethwethagwo nĩkĩo ũrakora andũ magĩkua ikuũ itarĩ cia Ngai, makauga kũrekĩkire ũũ wothe Ngai ĩkũ. Mareroreire gĩthĩna gĩthĩna maraga gũcaria Ngai arũgamie thĩna.
Kupata Mungu sio mchezo. Sio kanisa zote zinakaa hii yenu. Hii yenu kwenye nilitoa Mungu usijali, ni mbali sana. Haleluya. Kwa nini unasemaga umepona wakati umekuja hapa? Unaponaga sababu unapokuta Sinai kama ikiendelea mahubiri na huko nje kwa fellowship hapa kanisani, unaelekezwa jinsi ya kwamba utampata Mungu akuokolee maisha. Nimekwambia sasa kuna kanisa nyingi zinaendelea kama hii. Lakini nataka kuhakikishia sio zote ziko na Mungu. Haleluya. Sio zote. Wengine wenu hapa ile mashida mlikuja nayo, mlitoka nazo kwa makanisa fulani. Ukaomba, ukalia kwako nyumbani, ukalala kwa kitanda, wakati mwingine huna usingizi, ukasubuana na Mungu mpaka dakika ya mwisho Mungu akakutumia kamutu. Kuja nikupeleke kwa nzegeno hapa, utaona Mungu. Kuja nikupeleke, utaona Mungu. Nyote mko hapa na wengine wenu wengi mlikuja na hiyo njia. Ni shida ilikuzoga, ukaomba Mungu sana, akakusikia, akakutumia mtu kama Naaman. Na he kanitha ĩkoragwo hoi, no wende ngũtware. Niĩ ndathire ho mũtũrĩre ũgĩca. Niliendaga pale maisha ikabadilika. Akwambia nitakuja, hata pengine hakuja the first time, hata second time, dakika ya mwisho akwambia leo tutaenda. Napokuja mahala hapa nakuta Mungu na connectiwa na yeye, hata unaanza kumtafuta na njia zako zenye Mungu atakuelekeza. Shida iko kwenu, haifai kuua mtu, haifai kuzuia baraka ziteremuke. Unafaa Mungu atafutwe, na anapopatikana ni Mwokozi. Haleluya. Nero coke mauka ukagucaria Ngai, ta mwĩre mũndũ ũkagucaria Ngai. Na nimekuambia yeye ni Mwokozi, lakini ni Mungu ajifichae. Na kumpata mtu wa Mungu na kuaga mambo. Ai, nini unasema wewe? Mimi naonaga watu wakiwa na mgonjwa nyumbani, wana uwezo wa kufanya harambee ya 2 million wapeleke hospitali na mtu wao bado wakufe. Badala ya kuwa na kamutu kamoja kasema tumepata 2 million. Kwa nini tusichukue ibada 300,000 tupeleke kanisani mahali fulani tuinulie mtu wetu ibada? Haleluya. Gũkũ tũtiũkaga mĩtheko wa nyakĩo. Huku ulikuja ndio uonyeshwe kutafuta Mungu na ndio uonyeshwe ukakonektiwa na yeye. Ninataka uone mfano. Uone kuna boma unakutaga tatu boma zimeshikana kama 12 hivi ama 10, lakini unakuta moja haijakonektiwa na stima. Mbona kana kiandu acio? Yeah? Sio connected na stima. Kwa hivyo wanaonaga na taa ama kado na maisha magumu. Imaga na mundu ngimarehera thitima harukie haria. This is why hii ndio haja hii shino ambayo unaona ambayo ni la Emmanuel. Kina la Emmanuel kazi yake ni kuconnect watu na Jehova. Ulikuwa unasema una Mungu na unamjua sana, unamkuta hapa hauna. Nikenagio ni servant ya njiri augaga atiri. Ngana tondu ahonokire tene, ni ndiaronire kwĩ Ngai. Na wahonokire tene ũyũ. Ndio alipokuja hapa ndio amegundua, ai, kumbe kuna Mungu anakuaga serious jameni. Kumbe kuna kanisa za Mungu kujiteulia mwenyewe. Bwana asifiwe. Na njia moja ya kutafuta Mungu, nitapeana njia tatu za kutafuta Jehova. Ndio unapojua hivyo utakuwa na nguvu sana na hakuna wakati utalaki God in your life. Number 1, uandike mahali ama uandike either kwa mafikira yako ama uandike kwa karatasi. Number 1, njia moja ya kumtafuta Mungu ni njia moja inaitwa ya kuokoka vizuri. Kuokoka vizuri kunaweza fanya uone Mungu. Kuokoka vyema roho, uokoke mwili na uokoke mafikira. Haleluya. Uokoke mwili, roho na mafikira. Mungu akasema tumpende na nafsi yetu yote, tumpende roho zetu zote na tumpende na miili yetu. Bwana asifiwe. Ndio tumpende na miili, ndio sababu tuweze kumsifu, tuweze kumwabudu. Kwa hivyo wokovu ni nambari 1. You have to be well saved. Wonoga pio. To be saved completely, you can see God through kuokoka vizuri. Mtu ameokoka vizuri anakuwa namna gani? Yeah? Mtu ameokoka ni vizuri uelewe, mazao ya mwili yote lazima ifike mwisho kwake. Matunda ya mazao ya kimwili lazima iondoke maishani mwake. Haleluya. Mazao ya mwili yote ukienda pale ya Galatia 6 isoma ya Galatia 5 kutoka 16 inaongea pale kuhusu matunda ya roho na ya mwili. Haleluya. Yeni. Kwa hivyo huwezi kuwa in any way ni kahaba. Inaanzaga pale kwa ukahaba.
Inaanzaga kwa uchafu, watu wenye hawaogagi. Kama ulikuja kanisani nao na hujaoga, uelewe Yesu akija kama huwezi enda mbinguni. Haleluya. Ukahaba. Kwa hivyo ukahaba ni kusema unafaa kuwa kama wewe ni mzee, umeoa, uko na bibi moja na utulie naye miaka yote. Haleluya. Wewe ni bibi, uko na bwana, unatulia naye miaka yote. Bwana asifiwe. Uchafu nimesema uchafu ni wale watu hutukana na maneno. Unajua kuna uchafu ni mavazi. Kuna watu wanavaaga jinsi nyingine. Hata wengine wanakutana na wakienda makanisa na huwa na shida, huwa ameenda kanisa gani sasa? Ameenda cha mama, ameenda kanisa. Bwana asifiwe. Unajua kuna jinsi mtu anaweza vaa. Unajua sasa hii ukiamua hapa kwa barabara, kuna mtu atapita hapo na mavazi fulani useme huyu ni dereva wa pikipiki. Mwingine apite utasema huyu ni dereva wa matatu, mwingine apite huyo ni makanika, mwingine apite huyo nani. Na we mtu kahaba akipita unaweza jua? Mtu akalala hayo kahaba unaweza jua? Unaweza jua na nini? Anavaa atakuwa amevaa aje ndio ujue hivyo? Vibaya ni kusema nini? Uchi aje? Yeah? Bwana asifiwe. Ũguo ona maraya mahana okorwo wanathi Koinange, kwĩ mũndũ ũthire kanitha handũ ũmũthĩ ũguo. Na Jesu no mwatha. Ile baraka inatokanaga na wokovu utaipata. Uchafu wa aina hiyo sasa wa mavazi. Naomba na mimi naomba sababu nasikika online sababu ya Mungu. Hata Kenya yetu naomba ule mfalme atakuja ashughulikie hiyo mambo. Sababu mimi naona ule mfalme Mungu anakuja kutupa ni mtu ambaye anaogopa Mungu. Ashughulikie hiyo jambo. Kuna roho ambayo iliinuka Kenya na ikasemekana sijui from there na kutoka wakati it is your dress your choice. This is why tuko na njaa. Maisha ni magumu. Ukienda kila mahali unakuta watu wamevaa wenye wanataka, na kuna hiyo sauti ilitoka na mkubwa fulani, it is your dress your. Kutoka hapo mambo ikaharibika. Sasa hii kuna mtu anavaa vibaya umuguze tu. Kuna wengine walizoea town kutoa wengine nguo na kuwachapa. Mpaka kukasemekana sasa uchape mmoja ataenda kotini na utastakiwa. Mimi nataka serikali itakuja ivunje hiyo kitu. Watu wavae vizuri. Watu waheshimu Jehova. Economy ni Mungu atafanya inuke, sio sisi. Haleluya. Lazima ukue mwokovu, ukue mtu msafi. Haleluya. Ni mtu msafi. Mwenye asuluhiani maneno mabaya iko na uchafu, maneno iko na uchafu, maneno iko na uchafu. Unajua watu wale wameokoka, kuna kitu kimoja kitapeleka kwa shetani. Kuna itu majina watu wanaitanaga tu domestic animal. Mtu akikasirika, si unajua domestic. Wanaitanaga hiyo majina sababu domestic ndio wanyama wamekaribia mtu sana. Paka. Yeah? Punda. Na unaita mtoto wako punda, unajua ukiita mtoto punda, si wewe ulimzaa? Si punda lazima izaliwe na punda. Kai ng'ombe ĩngĩciara mbũri. Huu kiombe kile kinene no. Ile ng'ombe kubwa ni nani? Haleluya. Unaita mtoto jinga ucoke uke huduma ndimuhoere ugi, kumuhoera nginya ri? Uyu ukirwo jinga hii. Ni wewe ambao unaitananga hiyo majina ya domestic animals, ukikuta ukiitana Yesu akuje kama saa 9 ya mchana siku moja na umeitana saa 8, utaenda uzima, utaenda kwa shetani sababu ya nini? Uliza hiyo neighbor unaitananga magani wewe ili wakati umekasirika. Uliza hiyo neighbor unaitananga magani. Hĩndĩ ya wahiũkĩrwo wĩtanaga marĩkũ we? Haleluya! Nimekwambia azwa. Mio wale watu wameoa waitanagi ile mazito. Unaona ile mazito inaitanaga na walevi. Waitanagi hiyo. Shetani amahũthĩirie wĩra na akĩmatega itanaga itutu. Itanageni hutu. Punda, mbuzi, bea, panya. Bwana asifiwe. Hii ni. Na hiyo mambo ni mambo macha inakuweka uchafu. Eh? Mambo na ufisadi iko pale.
Mambo na hasira iko pale. Hasira kuna Wakristiano wanachukua kukasirika si ni kawaida. Kukasirika kutazuia wengi wapate uzima wa milele. Eni kukasirika, kuaswa, ufisadi, hiyo mambo yote inafanyaga mtu awe mchafu. Bwana asifiwe. Na kupitia hiyo mambo, unapohiukirwo, unapowashwa na roho, unapoitana hiyo majina, chenye unasimaga maishani mwako ni baraka ya aina fulani. Haleluya. Haleluya, ni lazima uokoke vyema. Na mwazie hiyo mwambie angalia mavazi yako sana. Angalia ucha, angalia maisha yako. Njia moja ni wokovu. Namba 2. Hii wewe najua utaokoka vizuri kutoka leo. Ndio upate baraka. Kuna baraka zinafaa kukuta wewe saa 7 mchana, saa 6, saa 9, lakini zingine zinakuta mtu amewaka kuwaka. Sinarudi. Heni. Ha? Bwana asifiwe. Ya pili ni nini? Ya pili ni kitu ambayo inaitwa woku, kitu inaitwa mwili wako, your body. Your body can make you see God. Your body how? Through going for the Lord, crusade, fellowship and everywhere. Na nitauliza watu wa hii kanisa sababu Mungu anawapenda. Hakuna mtu ameenda fellowship akakutana na muujiza after kutoka fellowship. Hakuna mtu ameenda ushirika akakutana na Jehova. Kupitia kumwendea Mungu na mwili wao kunafanyaga Mungu aonekane maishani. Haleluya. Hata kupitia kuja kanisa siku ya leo kuna baraka inatokanaga na kuja kanisani. Lazima utaipokea. Bwana asifiwe. Na katika hali ya kumwendea pia kuna hali ambayo ni ya kufuga kula na kunywa. Na hapa kwa kufuga kula na kunywa pia unatesa mwili, unautesa. Ha? Na hapa ndipo tena Wakristiano wengi wamenyanyasiwa na wachungaji wenye ni wakora. Wachungaji wenye ni wakora ambao wana haja na pesa za wenyewe na wana haja na kupora watu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao wakipatwa na shida, wakiwa na mambo magumu ambao wanahitaji kuinulia ibada, wanaamkaga tu wanachukua bahasha zingine wanaweka ndani ya pesa, wanaweka ndani ya bahasha, na wanapoweka wanapeleka kanisani kama venye tumekuja hapa siku ya leo. Mambo ingine mtu wa Mungu, ngoja nikuambie kitu hujui wewe. Mungu sio pesa yako anahitajiki. Gaide hardware pesa kae pesa hiyo pesa yote tuko nayo, tumetoa sadaka hata yenye kwa mifuko yetu, it belong to God. Now kati watu wengi wanataka kuinulia maisha yao ibada. Kuna watu who take shortcut. Anataka kuinulia mtoto ibada, bwana ibada, ama roho ya bororote lile. Anajiandaa na bahasha, anakuja immediately kwa kanisa na analetea mchungaji. Mchungaji hata kataa. Ati Ibrahimu ndiye akainua ibada, alitesa mwili. Aliambiwa achukue mwana wake, ile Mwanzo 22, alichukua kitu inaitwa asubuhi na mapema akaamuka, akachukua vijana wawili, akachukua punda na akachukua Isaka, kisu, kiberiti, hiyo mambo yote, but he never carried food. Hakuna mahali alibeba chakula. He went 3 days, sababu leo Mungu alimwambia Ibrahimu, nataka ukaniinulie ibada ya mtoto wako mlima ambao nitakwambia sio gwĩciria, sio mahali popote nafikiria kwenda kutolea Mungu ibada, ni ule mlima Mungu atakao mwambia. Naye Mungu kabla, Mungu kwa nini aliacha mambo hanging? Ni sababu ngoja nikwambie mtu wa Mungu wa kanisa ambao unanisikiliza, Mungu hakuna wakati atakuongeleza muda mwingi na ndaragia muno. Mungu anaongeaga little as you take step, anaenda akinena na wewe. Ibrahimu aliambiwa chukua mtoto wako uende mpaka ule mlima nitakao kuambia, ndio mlima utokelezee. Ni maombi ilibidi yobwe na maombi ya fasting ndio mlima ijulikane ni gani. Mlima ni kanisa. Kwanza nikwambia wale watu wanasururaga makanisa sana, utasurura sana kama hutajiinulia ibada. Haswa ya maombi ndio mlima itokelezee. Aliambiwa enda na akaenda siku tatu. Alipoenda, maandiko inasema ya kwamba akajiinulia ibada, akaenda akiwa siku tatu. Mungu akamwambia tazama mbele uone mlima ukiwa mbali. Akaona mlima, akamwambia Mungu akamwambia ule mlima ndio nataka uende ukaniinulie ibada. Haleluya. Ni sababu after maombi kuna baraka inatokeaga. Haleluya. After maombi kuna mema inatokeaga. Uliza your neighbor, ulijikuta kwa kanisa aje wewe? Wengine ni maombi mliomba, ni kuteseka, ukajikuta mlimani mahali fulani. Mungu akuelekeza kwa mlima wake. Haleluya. Tena joge no wakinyire. Mwereni joge no wakinyire. Haleluya. Bwana asifiwe.
Maandiko inasema Ibrahimu akaona mlima ukiwa mbali, na ni sababu ni yeye alikuwa amenenewa, sio mtu mwingine. Maandiko inasema akaacha punda pale after 3 days, na akaacha ile mambo alikuwa amebeba, akabeba tu Isaka na akabeba kuni kiberiti, na akaelekea mlimani. Akaambia punda na digiri zile ya kwamba na wale vijana wawili, kaeni hapa tutarudia nyumaye ikiwezekana. Kaenda mlimani peke yao. Tena yo niba wewe ndiye Mungu ameita tafadhali. Tena sio ni wewe mukoro wewe mwite ndi Ngai. Unajua hii safari inaga, hii safari hata kama mnaona mkiwa kwa viti mmeshikana hapo, you are the only man who is called by God. Wewe niwe Ngai etire. Pastor Christine, tamenya niwe mwite. You are the one who is called. Hallelujah. Na maandiko inasema akaacha mengi hata kama ni marafiki, kama watu wazuri, mambo ilikuwa inaonekana kama ni ya muhimu sana, akaiacha nyuma zaidi. Ndio mtu atumikie Mungu, ndio mtu afurahishe Jehova na afike mahali Mungu anatakaga. Kuna mambo mtu anaendaga akiacha nyuma yenye hamuvai. Bwana asifiwe. Kuna marafiki wanakuondokeaga for you to see God. Kwina andu tangĩrathimwo mwĩ nao. Ona gwĩ kanitha ũtangĩrathimirwo no ũngĩenda. Ĩni. Ũguo ona ũgĩtigaga andũ thutha, gũtigaga nginya ndini na thutha ndini. No ũramĩendete na ũkaigua ta wendete andũ. Ũkamĩti. Unaiacha sababu ya Mungu. Haleluya. Unaweza ona Mungu dhuru kuteza mwili. Na tafadhali mtu wa hii kanisa, mambo ingine nasikiaga ni magumu kwenu. Ulikuta uko uliolewa ama uko kwenye ulioa ulikuta mara fulani naongea. Ukiamua kuinua ibada sababu hiyo mambo, kwanza enda mbele ya Mungu ulilie hiyo mambo unataka Mungu atende. Ndio go before the Lord na ulie. Na mwambie Mungu, nataka ukumbuke boma yetu. Siku tatu teseka, nne teseka, saba teseka ikiwezekana. Then after all, kuja sana bahaza mzuri. Jiconnect na madhabahu. Hallelujah. Na pia lazima uelewe kuna madhabahu sio connected na Mungu. Kuna madhabahu zenye hata zinaendelea saa hii Mungu hajui ziko. Sio connect na mahali sio connected, hata uinue pesa zako gani ukuharira hau ukwina andu manahario ni kanitha. Tarora ũcio ũngĩ ũmũrie wanahario ni kanitha we. Yai no gũtwara gũtirĩ ũndũ ũracenjia, ni kupeleka kupeleka. Ai! Hata usikika mtu anasema kametendewa huko, no gũtwara. Hey! Mchungaji mwema mwenye anakuhubiria unawata kumkuta umuulize, na wewe sababu ni baba yangu ya roho, guka kwa wapi? Kwa hujama maguka. Kuna wachungaji wenye ni wao everything. Hallelujah. Lazima uteze mwili wao kabisa. Unapouteza mkono wa Mungu unaonekana. Hallelujah. Unapoinua ibada, kwanza tetea hiyo jambo mbele ya Mungu. Ibrahimu alienda siku tatu ndio mlima utokelezee uliokuwa na baraka yake. Alipoenda akainua baraka ya mtoto. Na maandiko inasema Mungu alimzuia kuua mtoto, akamuonyesha kondoo kichakani. Sababu nilikwambia kama Mungu angekula huyu mtoto, kama angemkula tungekuwa tunakula na waleo. Ko Ngai nĩarĩire mwana ũcio haya mũndũ ũngĩatuĩka capa ya andũ. Na ndũngĩkorwo ũkĩmaka watuĩka nĩwe ũkũrĩo, ũgũikara ũrĩa ũrĩ nĩwe ũrĩrĩo. Kama angekula Isaka, we wabita. Kama angekula Isaka, kanitha ĩno cia maina ngaiga hĩndĩ ĩmwe kana tũrĩe wabita. Agwa, we wacha kisu usiguze. Akiona ũcio arĩa ma akiitize huyu mtoto na amalizwe. Andũ no marĩrĩanaga mũno wario. Ĩ mũndũ ũgiĩte family ũkaigua rĩu nĩkĩ tũgiagwo nĩ ũrĩa. Ĩ na Saturday ĩmwe ũgetanwo andũ a kwanyu mama wanyu. Na akerwo hata afichwi kuja Saturday tunakula baba fulani. Ndiwe kukiwa na ibada mnakulaga mbuzi. Mambo hiyo ilianza pale. Haleluya. Aya ũngĩrwo atuga gĩtoero kĩa andũ fulani. Kana ama sasa ukitoka church ukute mahali kuna watu wamesanyika mahali wako na ibada yao. Ukona rĩu he kũgũrũ gũtigaru ukamenya au nĩ akĩrĩirwo. Na thirikari ndĩroria tondũ rĩrĩ akĩrĩ rigo. Haleluya. Mungu akabadilisha hiyo mambo yote. Haleluya. Bwana asifiwe. The other way you can see God, nimesema kuokoka vizuri, kuteza mwili through fasting na maombi aina hiyo. Hiyo ingine hapa ndio inatezaga wa Kristiano ni through your resources.
Unaweza ona Mungu kupitia mali yako. Haleluya. Yeni. Ũngĩcaria Ngai maũndũ-inĩ macio merĩ ũmwagere ndũthiĩ mbeca-inĩ. Go to your resources immediately. Haleluya. Na ndio watu wengi kanisa nikawakanya kuombaga Mungu pesa sana. Usikuwe na behavior ya kupiga magoti unaomba Mungu pesa. Kama anapeanaga, mimi wale watu nakutaka kwa kona fulani na maombi wakiomba wangekuwa matajiri. Unaenda kwa maombi, Jehova, hey, hiyo nyumba yangu ikifungwa leo jioni, nitaamini wewe sio Mungu kwangu. Itafungwa tu. Na atabaki akiwa Jehova. Jehova, watoto wangu wakifukuzwa shule, hey, kwanza arĩa marĩ roho meihũragia na kĩũndũ kĩu ĩ. Ngai niĩ ndekuona ngũmenya ndũrĩ Ngai, no gekwo. Why? Because mambo ingine tunahitajiki maishani ni lazima uipadie. You have to sow the seed because of them. Kama jana nikiwa mahali Mungu akaniambia hiyo kanisa mtu yote ambaye ameitamani gari na ameipandia, go to driving now. Kama umeipanda kitu ambao unasikia kinaweza fanya upate gari, mbele ya Mungu it is equal. Inaweza fanywa mambo yote. Mungu anasema nitafanya, nitawalipa mara 60, mara 100. If at all umeipanda kitu ambao unaona kina qualify upate gari, angalia, go to driving from today. Hallelujah. Aure wa Virginia makofi mega na wagoroi. Ĩni rĩu wa Virginia ndũ ndai mũcemanio ira. Mũthithi mwĩoni. Rĩu no.